Kwa siku nikaja nikajikuta nimelala na baba yangu. Hiyo ndio siku yangu ya kwanza.
Okay, na ilikuwa huko huko mlivyotoka aliko kupeleka mzee?
Ni huko huko alikuwa kaagizia kumbe chumba. Kwa siku nikaja nikazoea tu ile hali, nikawa baba ndo akawa kama ni mwanaume wangu tena. Kwa yale maisha watu walikuwa wanaishi wanajua tu huyu mtu na baba yake wanapendana tu tangu zamani, anapendwa sana, anapendwa sana, kaka zangu wananitania, kumbe wenzao tunapendana kweli. Nikakutana na baba, nikamwambia baba, sasa unavyosema hivyo na mimi nina ujauzito wako. Je, mama namwambiaje? Mimi ningekubali kuolewa na ujauzito mchanga, ningembambikizia tu huyo mtu atakayenioa. Sio tatizo, hilo sio tatizo, hamna kuolewa. Kipindi nipo shule, kiukweli nilikuwa naye mtu ambaye wenyewe tulikuwa tunapendana, ila sijawahi kukutana naye kimapenzi. Na mpaka naenda kulala na baba bado nipo naye huyo mtu, na yeye sijasubutu hata kumwambia hicho kitu.
Yes, bana, ni wakati mwingine tena na kubrace kwa exclusive interview. Ni interview ya tofauti kidogo kwa sababu host hapa leo sionekane, lakini pia mtu ambaye namuhosti kwa namna moja ama nyingine, yeye amevaa ninja ama nikabu usoni kulingana na aina ya mahojiano ambayo nimekuja kufanya naye, kwa sababu pia ni yeye mwenyewe ameomba kwamba atunze faragha yake, lakini ni moja ya jambo ambalo siku zote limekuwa likimtatiza sana. Anajaribu kushare na Watanzania wenzake, kama kuna watu ambao wanapitia vitu kama hivi, basi jamii iweze kujua na watu waweze kujua kwamba mabinti pia wamekuwa wakipitia matatizo kama haya, sio kwenye familia, ni namna gani ambavyo unaweza ukamsaidia binti yako hasa katika upande wa malezi. So hii ni story ambayo iko deep sana, na ndio maana nikaamua hata mwenyewe pia huyu atunze faragha yake. Story yenyewe ni kwamba alinitafuta na akashare na mimi kwamba kaka, nahitaji niongee na Watanzania, kuna moja ya kisa ambacho nimepitia kwenye maisha yangu toka nilivyokuwa mdogo. Baba yangu alinishawishi na nikajikuta niko kwenye mahusiano na baba yangu, baba mzazi, lakini mwisho wa siku nikaja kugundua kwamba baba alikuwa anafanya yale mambo yote kwa sababu tu alikuwa anataka kutunza utajiri wake. So umesikia hizi story nyingi sana kwamba watu wengi wamekuwa wakitembea pengine na wazazi wao, ndugu zao wa kuzaliwa tumbo moja, lakini watu wengine wamekuwa wakitembea na watoto wao, hii yote kwa ajili ya kutaka utajiri. Sasa hiki ni kisa ambacho mimi mwenyewe pia nikawa interested sana kukisikiliza. So siku leo niko naye hapa, tunajaribu kushare naye. Dada, habari yako?
Safi.
Kwema?
Wema.
Majukumu vipi?
Safi.
Okay. Ulivyonipigia simu na ukanielezea, of course mwenyewe sikuamini, lakini nataka pia hata watazamaji wangu waweze kukusikiliza pia, comment zao zitakuwa vipi kulingana na kisa chako ambacho kimekutokea. Kwanza nataka tuanzie hapa kwenye familia yako. Kwenu mmezaliwa wangapi?
Mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa na tupo watatu. Wa kwanza kakaangu, wa pili mimi, wa pili mdogo wetu wa kiume.
Okay, na wewe ni umesema mzaliwa wangapi?
Wa pili
Wa pili. Na wa kiume nyumbani wako wangapi? Na wa kike walikuwa wangapi?
mmoja ambaye ndo mimi.
So hebu tuelezee kidogo ni kwa namna gani ambavyo ulivyopitia hadi ukajikuta kwamba unaingizwa katika haya majanga, kwa namna ambavyo umenisimulia kwamba baba mzazi akakutongoza na ukajikuta kwamba unashiriki naye tendo, si mara moja, ni mara nyingi. Ilikuwaje mpaka ukajikuta umepitia changamoto hii?
Kipindi nipo mdogo ulikuwa tu ni upendo wa baba na ndugu zangu walikuwa tu wananipenda. Nikahisi tu kwa vile mtoto wa kike ni peke yangu nyumbani, ni upendo tu wa baba na ndugu zangu. Kwa hiyo kaenda, nilivyomaliza shule darasa 7, nikaenda nikaanza form 1 2015. Kwa hiyo nilivyoanza vile form 1 ikaendaenda, kadri ninavyoenda naenda, yani umri wangu unavyosogea nazidi kukua na mwili kidogo unaonekana ni mtoto wa kike sasa. Kwa hiyo upendo ukazidi kwa baba, upendo unaendelea kuzidi ambao mimi sijajua. Imeenda nikaja nikamaliza shule form 4 2018. Hapo ndio nikazidi kuwa ni mtoto wa kike, ni binti kabisa. Kwa hiyo babangu akawa anazidi kunionyesha upendo wa hali ya juu. Ikaja ikatokea siku moja babangu akasema, binti yangu, leo nataka nikupeleke sehemu Twende kidogo na wewe ukashangaa shangaa mazingira na unapenda kuogelea ogelea, twende kidogo kwenye swimming ukaogelee. Nikajikuta na furaha tu kwa vile ni upendo wa baba yangu, nikasema sawa baba, nimefurahi, nikakubali, tukatoka tukaenda. Tulivyoenda huko ni kweli nikaogelea. Babangu akawa ananionyesha upendo na furahi, napenda sana binti yangu furahi kama hivi, una enjoy. Unajua ni mtoto wangu pekee wa kike. Nikasema sawa baba, nashukuru, na mimi nafurahi na enjoy hivyo. Sasa katika tulivyomaliza pale, nilivyomaliza kuogelea, tukatoka kidogo sehemu, kaagiza vinywaji. Mimi nikaagiza juisi na yeye akaagiza kinywaji chake. Katika naendelea kunywa ile juisi, baba natoka kidogo naenda toilet kidogo. Kwa hiyo nilivyoenda toilet kidogo huku nyuma, sijajua ni kipi kilichoendelea mwenyewe alichokifanya. Nikarudi nikakaa, tunaendelea kupiga story na baba yangu, huku naendelea kunywa kile kinywaji. Mara najikuta na dalili yani kama vile yani kama nimekunywa yani kitu ambacho cha kulewesha. Najikuta najiona sijielewielewi. Kumbe katika kile kilevi, katika kile kinywaji kulikuwa kuna kilevi ambacho baba mwenyewe anajua mwenyewe kama alitia yeye au alitia aliagiza, sijajua. Ndio kikaanza kunilewesha kunilewesha, mwisho wa siku nikaja nikajikuta nimelala na baba yangu. Hiyo ndio siku yangu ya kwanza.
Okay, na ilikuwa huko huko mlivyotoka aliko kupeleka mzee?
Ni huko huko alikuwa kaagizia kumbe chumba, tukaingia huko, mimi sijijui wala nini. Katika kuja yani nishafanya lile tukio na kuja kukurupuka, niko na baba yangu chumbani. Mazingira nilokuwa nayo ni ya tofauti, sio ya kukaa na mzazi wako.
Ye, wewe ulivyoshtuka kwa wakati huo, sasa mzee wako yeye alikwambia nini, aliongea nini, ama wewe ulimuuliza nini? Mazungumzo yalikuwaje pale ulivyoshtuka?
Yani nilivyoshtuka kanambia, binti yangu usiogope, huu ndio ukubwa na imetokea tu, ni kama ni bahati mbaya, lakini kwa jinsi nilivyoona utazoea tu. Hilo ndio neno alilonipa baba yangu. Nikajikuta tu nalia, tena nimelia kweli kweli, la kujibu sina. Alichoniambia tu vaa, jistiri, tuondoke nyumbani, ila usimwambie mama, usimwambie kaka, usiwaambie kaka zako, wala usiwaambie watu wengine. Hivyo ndo alivyoniambia.
Na mlivyofika nyumbani, labda japo amekwambia sasa usimwambie mama, usimwambie kaka zako, wewe ukusubutu labda kuambia ndugu zako, labda uliwaambia ama ukuambia, ni kitu gani ambacho labda kilikuzuia usiwaambie?
Kilichonizuia nisiwaambie, nikajikuta kwanza, cha kwanza nikaona aibu, afu nikahisi labda yani kwanza nilikuwa nawaza mama yangu atalipokeaje hili swala, atahisi labda mimi mwenyewe nimependa, nimetaka, au kaka zangu watanichukuliaje mimi au watamchukuliaje baba. Yani hivyo nilivyokuwa nahisi. Kwa hiyo nikaona acha tu nikae kimya. Lakini kwa tofauti nilirudi nao nyumbani, mama yangu akaja akaniuliza, vipi mwanangu? Nikamwambia hamna mama, niko sawa, najisikia tu vibaya. Alinikuta nalia. Aliponiuliza tofauti yangu nikamwambia mama nipo sawa tu, najisikia tu vibaya. Akaniuliza unaumwa nini? Nikamwambia kichwa tu kinanisumbua. Dawa umekunywa? Nikamwambia ndio nimekunywa. Kumbe nilikuwa namuongopea. Akaniacha.
Na baba yeye hapa baada ya nyinyi kurudi nyumbani, yeye ilikuweje? Alikuwa na wasiwasi kwamba unaweza kumwambia ama alikuwa yuko kawaida tu?
Baba alivyoona nipo, yani nipo karibu na mama vile, akawa kama anahisi kitu, akawa ananiangalia sana. Lakini mimi nikawa yani nikimwangalia najikuta nimekasirika kweli kweli. Nikatoka nikaenda zangu chumbani kwangu, nikawaacha wenyewe pale. Ghafla naona nagongewa mlango, baba akaja akaniuliza, umemwambia mama yako? Nikamwambia hapana, sijamwambia. Ila na yeye ninahisi kwa nini nisimwambie? Bora nimwambie, hii tabia sijaipenda.
Yeah. Tutarudi hapo. Turudi nyuma kidogo, natamani nifahamu kisa chako kwa sababu lazima huko sekondari labda ulikuwa na mahusiano, vitu kama hivyo. Nataka nifahamu historia yako ya mahusiano, labda ulishakuwepo kipindi hicho, ulikuwepo na mtu ambaye unalingana naye umri ambaye uko naye kwenye mahusiano, ilikuwa vipi?
Kipindi nipo shule, kiukweli nilikuwa naye mtu ambaye wenyewe tulikuwa tunapendana, ila sijawahi kukutana naye kimapenzi. Na mpaka naenda Kulala na baba bado nipo naye huyo mtu, na yeye sijasubutu hata kumwambia hicho kitu. Kwa hiyo yani tukawa tunaendelea tu tunawasiliana hivyo hivyo tunaongea, lakini yani nikajikuta tu nakuwa tofauti na yeye, nikikaa nikiwa naongea naye hivi nakuwa nipo tofauti na yeye, akawa ananiuliza maswali, mbona sasa hivi upo tofauti? Naambia hamna, nipo sawa, hivyo hivyo, namdanganya hivyo. Huku maisha yanaendelea, kila anachokitaka kwa baba napewa. Mwisho wa siku nikaja nikazoea tu ile hali, nikawa baba ndo akawa kama ni mwanaume wangu tena.
Kaka zako pale nyumbani, mnapokuwa nyumbani, mnavoishi, kaka zako hawakutambua kitu chochote kwamba wewe na mzee kuna kitu kinaendelea? Mama nyumbani pia hakuna chochote ambacho alikitambua. Maisha pale nyumbani wewe na mzee mlikuwa mnaishi vipi?
Tukiwa nyumbani tulikuwa tunaishi kama zamani tu, kwa sababu ule upendo ulikuwepo ni tangu zamani tu wa kuonyesha yani baba na mtoto vile, ni maisha ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo yani mpaka kuja kutambua mtu ni ngumu. Yani labda mtu aje aambiwe. Kwa hiyo ile maisha watu walikuwa wanaishi wanajua tu huyu mtu na baba yake wanapendana tu tangu zamani, anapendwa sana, anapendwa sana, kaka zangu wananitania, kumbe wenzao tunapendana kweli.
Maisha sasa nyumbani yanaendelea. Imefikia hatua baba anakupa baadhi ya vielela, umeanza kuzoea na kuona kama kawaida. Nini ambacho kiliendelea baadaye?
Kilichofuata hapo, majibu yalitoka. Yalivyotoka shule, ufaulu wangu haukuwa mzuri sana, ila baba akaniahidi kwamba atanipeleka chuo, toka chuo maliza degree atanipeleka India. Na kaka zangu nao walipomaliza shule nao majibu yalitoka, wao kidogo ufaulu wao ulikuwa kidogo ni mzuri, wakatafutiwa shule na wao wakaondoka, wengine South Africa, kila mtu ameondoka alipopangiwa. Kwa hiyo mimi kila nikikaa nikisubiria kupelekwa chuo, nikisubiria nikisubiria naona sipelekwi, kimuuliza baba ananiambia subiri subiri subiri, lakini kipato chake kinaonekana ni kizuri, sio kwamba subiria kwamba hana pesa, kipato ni kizuri, lakini ananiambia kwamba nisubiri. Kumbe ile subiri yake ni kwamba ni tuendelee ni kushiriki, tuendelee kushiriki ile tendo. Kwa hiyo anajua ni kwamba nikienda chuo atakosa kile kitendo. Kwa hiyo kaendaenda akanifungulia saluni, akaniambia unavokaa kusubiri kwamba kwenda chuo, jinaniliu hapo kidogo, jisogeze sogeze na saluni hapo. Akamwambia sawa, haina shida. Kwa hiyo ilivyoendaenda imeenda imeenda hivyo hivyo, nyumbani tupo watatu tumebaki, mimi, mama na baba. Baba alikuwa akitoka kazini anarudi nyumbani, ananipitia na mimi pale tunarudi wote. Mambo mengine yanaendelea, lakini mama hajagundua chochote mpaka muda huo. Kwa hiyo kaenda hivyo hivyo, kaenda hivyo hivyo mpaka nikapata ujauzito. Kwa hiyo nilipopata ujauzito, ujauzito ni wa baba.
Ujauzito wa nani?
Kwa hiyo nilipopata ule ujauzito, mama akaja akanigundua kwa kutokana na jinsi nilivyobadilika. Akanigundua, akaniuliza ujauzito ni wa nani? Nikamwambia kuna mtu tu nitamleta, ndio jibu nilompa. Kwa hiyo katika pita pita zangu, katika yani jinsi mwenyewe nilivyokuwa naishi, kwamba sikuwa bado na mtu mwingine pembeni, mtu mwingine nikaja nikawa naye, ni mkaka tu nikawa naye, nikamwambia kwamba nataka unioe. Kwa hiyo yule kaka akaniambia sawa, nikampeleka nyumbani. Kwenda kumpeleka nyumbani, baba akakataa. Akasema bado anatakiwa asome. Mama akamuuliza, kwa hiyo utakataa hivyo mpaka lini na mtoto bado yupo hapa tu nyumbani, umpeleke shule wala nini, atakaa hivi mpaka lini na mtoto kashakuwa mjamzito? Ujauzito sio tatizo. Kwa hiyo anatakiwa asome, hata akizaa lakini atatakiwa asome, afu akimaliza kusoma atakuja ataolewa mwenyewe baadaye. Kwa sasa hivi bado. Kwa hiyo jibu lilivyotoka hivyo kwa baba, basi ikashindikana mimi kuolewa tena. Ilivyoshindikana nikaja nikakutana na baba, nikamwambia baba, sasa unavyosema hivyo na mimi nina ujauzito wako. Je, mama namwambiaje? Mimi ningekubali kuolewa na ujauzito mchanga, ningembambikizia tu huyo mtu atakayenioa. Sio tatizo, hilo sio tatizo, hamna kuolewa. Sawa. Ikaenda ikafika, kuna siku akanambia kwamba leo nataka nikutoe. Nikamwambia sawa. Tukatoka siku hiyo, tulivyotoka huko tumeenda sehemu tumekaa, tumeagizia vinywaji.
Tukawa tunaendelea tunakunywa, kumbe katika kile kinywaji mwenyewe katia mambo yake anayojua mwenyewe, katia dawa dawa zake. Mimi katika ninavyokunywa na kunywa naona baadaye sasa tumbo naona linaniuma. Tumbo linauma linauma, akanirudisha pale saluni kwangu. Nikampigia simu mama, nilipompigia simu mama, mama akaja, akanichukua, akanipeleka hospitali. Mimba ikawa imetoka.
Na madaktari wa kusema labda imetoka kwa sababu gani? Wewe labda ulikuja kuhisi labda vile vinywaji ambavyo mzee alikuwa amekununulia.
Mimi nikahisi tu ni vile vile vinywaji, kwa sababu kutokana baba alikuwa kashakataa ile nisiolewe na vile anavyozugazuga kwenda shule, nikajua tu moja kwa moja baba huyu anataka tu tuendelee tu tushiriki tu hichi kitendo. Hataki kwamba nini niende sehemu yoyote. Anajua nitavoondoka tutakuwa tufanye kile kitendo.
Na mzee labda yeye alipopata taarifa kwamba labda ujauzito umeharibika, reaction yake ilikuwa vipi? Yeye alizungumza nini?
Alipopata taarifa hiyo, baba yeye akawa yani akajikuta ni kama vile anaigiza yani kitu fulani kwamba asema mtokaje tokaje, au ameshaanza tabia zake za kisichana sichana za kutoa toa mimba. Yaani amejikuta ana paniki kama ni mzazi kweli kweli, ana paniki ambayo kitu ambacho hakijui wakati yeye ndiye aliyefanya. Baada ya hapo ilivyoenda enda hivyo mimba ile ishatoka. Kwa hiyo ilivyotoka nikakaa nikawaza. Nikasema sasa mimba hii ya kwanza ishatoka. Je, nitakuja kutoa tena mimba nyingine ya pili na ya kuendelea? Nilivyofikiria hivyo nikakaa nikasema haya mahusiano ngoja kwanza niyapunguze, niachane nayo tu. Sababu kunapoendelea nitakuwa maisha yangu yatakuwa naenda ndivyo sivyo. Na ni kweli ikawa baba ile tabia ya kuja chumbani kwangu ikawa mimi nikawa nimecancel. Ikifika usiku nafunga mlango wangu, akija nagonga sifungui, kimya, narudi ndani kwake analala hivyo hivyo. Kafika karibu hata kama miezi 7 hivi. Imefika kama miezi 7 sijashiriki naye tendo. Sasa katika ile miezi 7 sijashiriki naye, hapa katikati yani naona ni mambo yani kama mambo yetu nyumbani, yani hali inaanza kubadilika. Kaka zangu wakipiga simu kwa mzee kuhusu masuala ya hela kule ya nini ya ada, baba anajibu subirini subirini, hela hakuna. Kazi zake mwenyewe baba huko magari yake anasafiri safiri huko mikoani, nao pia hivyo hivyo anayumba. Kwa hiyo hali ile inavyozidi kuyumba nikawa najiuliza kwa nini inakuwa hivi? Nikaja baba akaja siku moja akakaa chini na mimi tukawa tunaongea. Akaniambia, mwanangu, hii hali ilikuwa mwanzo kwamba nina hela nafanya hivi kila kitu nakufanyia, nakupa pesa unafanya hivi, hali ile ulikuwa unaiona ilikuwa inasababishwa na kitendo ambacho unachofanya mimi na wewe. Na hiyo tele nilishawishiwa kwenda kwa mganga. Nilipoenda kwa mganga, mganga ndo akanishauri kwamba nitembee na binti yangu. Ndio maana umeona maisha yalikuwa mazuri, hela ilikuwepo, pesa ipo, na sasa hivi hela hamna, biashara zinayumba, ni kwa sababu hatujafanya kile kitendo kadri ya miezi 7. Kwa hiyo unafikiria vipi binti yangu? Wadogo zako watarudi nyumbani, elimu hakuna, hali itakuwa ngumu, tutarudi kwenye hali ya chini. Kwa hiyo unakaa unawaza kipi? Nikakaa nikafikiria, nikasema ni kweli. Wadogo zangu kweli warudi nyumbani si kweli. Hali irudi tena kuwa ya chini sio kweli. Basi tukarudi tena kwenye mahusiano, mahusiano yakaendelea na kweli hali ikawa inainuka tena, uchumi unaozidi kupanda, wadogo zangu kule ada nini wanatumiwa kila kitu. Ndio ikawa hivyo.
Sawa. Kipindi chote iko huko kuna mahusiano na mzee wako, watu wangapi ambao walijitokeza nyumbani labda kujaribu kutaka kukuoa? Ukiachana ule wa kwanza ambaye mzee alimkataa, kuna wengine ambao waliendelea kujitokeza kutaka kuja kukuoa nyumbani?
Walikuwa wanakuja wengi tu wakitaka kunioa, na walikuwa yani wanaonekana wana mapenzi ya kweli, lakini ndio hivyo mzee alikuwa anakataa. Ndio hivyo wao na wao wakawa
Na katika watu wote ambao walikuwa wanakuja nyumbani, kuna kijana wote ambaye wewe ulitokea kumpenda labda kwamba ulikuwa na wish kwamba uweje kuwa mume wangu akuoe?
wanagairi. Kiukweli
Ukiachana ule ambaye ulikuwa umesoma naye wa mwanzo kabisa.
kiukweli walikuwa wanakuja kwa sasa hivi Nilikuwa siwapendi. Yaani nilikuwa nampenda yule yule tu mmoja. Yule yule ni yaani wa kwanza ambaye yani nilikuwa sijashiriki naye tendo lolote, nilitegemea ni yule ndo aje kuwa mume wangu. Ndio nilikuwa nampenda. Lakini hao wengine walikuwa wanakuja, ni kwa kweli nilikuwa siwahitaji yani. Siwahitaji, sijawapenda. Sasa kuna siku moja ilikuwa nipo chumbani kwangu, yani nilikuwa nishalala mwenyewe. Baba akaja, akagonga mlango kama kawaida, akaingia. Alivyoingia chumbani tukawa tunaendelea. Ghafla tukasikia mlango kama ni mtu kafungua anatoka nje. Kashtuka. Baba alivyoshtuka alivyosikia tu vile tu akajua ni mama. Akatoka nje haraka akakimbilia chooni. Mama alivyokuja moja kwa moja kaja mlangoni kwangu. Lakini alikuta mimi nishafunga mlango. Akagonga mlango, nikamfungulia, nikamuuliza vipi, akasema kuna kitu tu nilikuwa natafuta. Mama akaondoka, lakini pale nikahisi tu mama atakuwa kuna kitu yani anakihisi. Kwa nini moja kwa moja je mlangoni kwangu? Kwa mama sijajua ni kama alikuwa kasha, yani anahisi moja kwa moja au vipi. Maisha yakawa yameendelea hivyo, mama badala ya kuhisi vile nikawa sijajua kama ni anahisi, yani kashajua ukweli au vipi. Ikaja tukawa tunaishi, lakini mamangu nikawa simuelewi, nikawa yani namuona kama vile aniamini wala muamini baba. Nikawa nikajishtukia, nikawa najisikia vibaya, nikaona mamangu asije, yani akajua moja kwa moja anaweza akafa hata kwa pressure. Nilichoamua mimi kukifanya, nikaiba pesa, nikaondoka, nikaenda kukaa sehemu nyingine kabisa mbali kabisa na nyumbani.
Uliondoka wapi?
Nienda kukaa Kenya, ndio nilipoenda kukaa. Kwa hiyo nilipofika huko kawa maisha yangu yanaendelea hivyo hivyo, yanaendelea hivyo hivyo. Sina mawasiliano na mtu yoyote, wakinitafuta wanipate kwa sababu nimeshabadilisha namba ya simu. Maisha yakawa yanaendelea hivyo hivyo. Katika maisha kuendelea, katika pita pita zangu, yani nikahisi kama nimemuona ndugu yangu, mdogo wangu ambaye kutoka mimi anafuta yeye.
Okay. Tunani hapo kwamba tufahamu kidogo Kenya ulikaa kwa miaka mingapi baada ya kuondoka nyumbani Tanzania na kwenda Kenya? Ulikaa kwa miaka mingapi kwa Kenya?
Kwa muda kama miaka 3.
Mitatu. Hakuna mawasiliano yote nyumbani.
Yaani sina mawasiliano na mtu yoyote kwa sababu namba nilikuwa nimeshabadilisha na yani sijamaki namba ya bi mkubwa wala ya baba wala ya mtu yoyote. Kwa hiyo katika kukaa hivyo baada ya mwaka ule wa tatu ulivyofika, yani katika pita pita zangu, yani nimehisi tu kama nimemuona ndugu yangu. Kumbe ni kweli. Na yeye alikuwa ameshaniona, nikataka kumkimbia. Bahati nzuri tu mwenyewe akaniita akaniambia, dada usikimbie. Kweli nikasimama, tukakaa sehemu, tukawa tunaongea, akawa ananihadisia mambo ya nyumbani, ulikuwa wapi? Kwa hiyo sasa hivi kama unaishi huku, nyumbani kuna matatizo mengi yametokea, na sisi japokuwa tumefanikiwa kumaliza shule, lakini matatizo yaliyotokea nyumbani ni makubwa. Uchumi hakuna, umeshuka. Baba amefariki kwa presha kwa sababu alikuwa anadaiwa mikopo, na mama sasa hivi hali yake si nzuri. Hali yake ni mbaya tu, yani akikaa ni kama vile ni mtu mwenye huzuni kweli kweli. Akifikiria baba hayupo duniani na wewe huonekani, hatujui ulipo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba urudi nyumbani ili mama hali yake iwe vizuri. Nikamwambia sawa, haina shida.
Hapo kakako anaongea yote hakujua kisa ambacho kikufanya ukimbie nyumbani.
Yaani kwa jinsi alivyokuwa anaongea anaonyesha yani hajajua chochote kilichokuwa kinaendelea. Japokuwa mwenyewe nilikuwa naogopa ogopa, nilikuwa nahisi kama vile baba ananificha nikirudi nyumbani kule wakanifichulia mambo yote, lakini nikajikaza kwa vile nilivyosikia mama yangu hali yake si nzuri, nikaamua kurudi.
Kuna mhusika mzee wako ambaye alikuwa anakufanyia ukatili amepotea duniani.
Ameshapoteza maisha, nikaona haina shida, ngoja tu nirudi. Nikarudi naye kweli bwana, nilifika nyumbani hamna mtu yote alikuwa anajua chochote kilichokuwa kinaendelea. Nimemkuta kweli mama hali yake si nzuri, lakini badala mimi kurudi tukakaa kama wiki, hali yake ikawa inaanza kubadilika, akarudi kama zamani, maisha yakawa yanaendelea. Ndio hivyo kisa changu hapo.
Kwa hiyo katika yote ambayo umepitia wewe, hakuna mtu yote labda nyumbani alikuwa anajua na huja mpaka saizi hakuna mtu yote nyumbani ambaye umemwambia kwamba hata kuomba msamaha tu kwa bi mkubwa, hata kama hajajua pengine labda kuomba msamaha kwa bi mkubwa, hujafanya hivyo?
Nilivyorudi nilimwomba msamaha bi mkubwa yani kwa kosa la kutoroka. Hilo ndo yani nilichoomba msamaha.
Lakini sio kosa la kumwibia mume wake.
Sijaenda direct moja kwa moja kwamba niombe msamaha kwa ajili ya kumuibia mumewe. Sijafika huko, ila angekuwa labda yani anajua kile kitu ningefanya hivyo, lakini nikawa nimekaa kama wiki nimechunguza, hakuna mtu yote alikuwa anajua. Kwa hiyo tu nilichokifanya mimi kuomba msamaha kwa kosa la kutoroka, kuwaacha vile basi.
Na kiuhalisia saizi ukiambiwa au ukimkumbuka mzee wako, ni mtu ambaye una upendo naye ama unaona mzee wako alikuwa ni katili, hakupaswa kupitisha njia ambayo alikupitisha binti yake?
Kwa kweli yani namkumbuka yani kwa kumchukia. Kaniharibia maisha. Yani maisha kaharibu kweli kweli mpaka sasa hivi yani sitamani, yani sitamani, yani nataka yani ni bora tu niseme, yani nasema bora alivyotangulia yani kwa sababu simuoni. Lakini angekuwa bado yupo hai ningehisi sijui hata ningefanya kitu gani.
Sawa. Ukija kuwa na familia na wewe nyumbani, umri umeenda, unaweza ukamruhusu binti yako na wewe awe na urafiki wa karibu na baba yake, kwa sababu tunaamini mabinti na baba zao ni damu damu. Wewe unaweza ukaruhusu binti yako awe na urafiki sana na babake?
Kiukweli siwezi kuruhusu urafiki yani wewe yani uzidi kweli kweli, siwezi kuruhusu. Ila tu yani kuna upendo wa kupendana mtoto na baba na binti yake, lakini sio kupitiliza kama nilivyokuwa napendwa mimi. Siwezi kuruhusu kitu kama hiko.
Bana, mtazamaji wa Mpalla Updates, umekuwa na mtazamo gani? Umekuwa na maoni gani kuhusiana na historia ambayo of course nimekuletea siku ya leo? Unahisi sehemu gani ambapo hatujagusa ili siku nyingine maybe tukipata nafasi ya kufanya mahojiano na sister tuweze kugusa katika hengo ambayo wewe unahisi kwamba hatujagusa? Shuka kwenye comment section, drop comment yako, tuambie ni kitu gani ambacho hatujakizungumzia ili story hii iweze kuwa nzuri na uweze kupata detail ambazo pengine ulikuwa unategemea kwamba utazipata. Unaweza ukashuka kwenye comment ukadrop mtazamo wako ni sehemu gani ambapo tutakia tuongee. Sisi hatuna ziada mpaka wakati mwingine. Chao.